Kipekee napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniteua kuwa naibu waziri wa maji na umwagiliaji. Najisikia furaha sana kuwepo katika jumuiya hii ya sekta ya maji, tukisaidiana pamoja kumtua mama ndoo kichwani. Shukrani za kipekee ziende kwa Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji Injinia Isaac Kamwele, mbunge. Huyu mzee amekuwa mwalimu wangu na msaada mkubwa kwangu katika kutekeleza majukumu yangu ya kila siku kwenye kusimamia sekta hii ya maji. Ili kuhakikisha tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, nimshukuru pia Mheshimiwa Selemani Said Jafo, mbunge, waziri wa nchi ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, manaibu waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, katika kuhakikisha hatukwami katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitumie nafasi hii ya kipekee kukushukuru wewe katibu wangu, naibu katibu mkuu na wakurugenzi wote wa wizara yetu ya maji kwa namna ya ushirikiano mnaotupa sisi viongozi katika kutekeleza majukumu yetu. Lakini kwa namna ya kipekee niwapongeze tena sana washiriki, mmeutendea haki mkutano huu. Kwa majadiliano mliyofanya siku mbili na leo tunahitimisha hapa, yawezekana tungekuwa na watu wachache, lakini tangu tulivyokuja jana na leo mpo hivi, mmetisha sana. Hongereni sana ndugu zangu. Ndugu washiriki, mmekuwa hapa kwa muda wa siku mbili mkijadiliana kwa pamoja kuhusu mapendekezo ya muundo mpya wa uendeshaji wa sekta ya maji nchini. Nimeambiwa mlikuwa na mjadala huru na kila mmoja wenu amepata nafasi ya kutoa maoni yake ya kitaaluma namna ya kwenda mbele. Tunawapongeza sana kwa kazi kubwa mliyofanya. Tunaamini maoni na mapendekezo yenu yatakuwa sehemu muhimu yatakayofika katika ngazi za maamuzi. Ndugu washiriki, ninaamini kuwa kuwepo kwenu hapa kwa siku mbili imekuwa chachu ya kuwatia hamasa mpya katika kusimamia sekta ya maji kwa nguvu mpya, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri alituasa jana. Hatuna muda wa kutembea, malengo yetu ni makubwa na tuna muda mchache, lazima tukimbie sana. Sisi viongozi wenu hatutokuwa kikwazo katika shughuli zenu, lakini pia hatutokuwa tayari kumvumilia mtu yoyote atakayekuwa kikwazo kwa kutukwamisha kwa jambo lolote lile linalohusiana na utekelezaji wa shughuli za maji. Narudia, sisi viongozi wenu hatutokuwa kikwazo katika shughuli zenu, lakini pia hatutokuwa tayari kumvumilia mtu yoyote atakayekuwa kikwazo kwa kutukwamisha jambo lolote lile linalohusiana na utekelezaji wa shughuli za maji. Mtu huyo hatufai na tutamuondoa. Hata kama atakuwa na mapembe makubwa namna gani, tutayapandia huko huko na tutayakata. Napenda niamini kuwa mtaondoka na falsafa hii leo hii na matamshi na mtaishi nayo kwamba hatutokuwa kikwazo nanyi hamtokuwa kikwazo katika kumtua ndoo mama kichwani. Kwa maneno mengine, hatutokwazana ndugu zangu. Ndugu washiriki, nimepokea taarifa kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Maji na Umwagiliaji ametoa mada nzuri sana na yenye ujumbe mzito. Ni matumaini yangu ujumbe huo umeufanyia kazi na mtaendelea kuufanyia kazi. Ni matumaini yangu pia kuwa sekretarieti iliyoteuliwa itatupatia mrejesho ndani ya muda sahihi uliopangwa kwenye bunge lijalo la mwezi wa Septemba, tuweze kuwasilisha mapendekezo ya mswada wa sheria ili sasa tuje na muundo mpya utakaowezesha kusimamia sekta hii ya maji. Ndugu washiriki, mara kadhaa nimekuwa nikitembelea mikoani na vijijini katika maeneo yenu ya kazi. Kwa kweli wahandisi inabidi tubadilike kwa kiasi kikubwa sana. Kumekuwa na changamoto kubwa sana katika uendeshaji wa miradi ya maji hasa kwa upande wa vijijini. Miradi mingi imejengwa chini ya kiwango na hairidhishi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, wakati mwingine unafika katika maeneo mengine ya miradi ya maji, unasomewa taarifa na mhandisi wa maji, anakuambia mradi umekamilika na maji yapo yanawatosheleza wananchi na wananchi wanafurahi. Lakini leo kiongozi unaposubutu kupanda katika tenki lile maji hakuna. Unamuuliza mhandisi wa maji, maji yako wapi? Anasema mheshimiwa, samahani nimegafirika. Mheshimiwa, kazi hii unatakiwa uwe na moyo mkubwa sana. Lakini lingine, ndugu zangu, wakati mwingine maji yanapatikana pindi unapokwenda wewe kiongozi, siku nyingine hayapo kabisa, na wakati mwingine wananchi wanalalamika na kukupa taarifa sahihi kwamba hata hayo maji yanayopatikana yamejazwa na maboza ya maji. Si jambo zuri na wala halifurahishi kama viongozi wenu. Niwaombe basi, ni matumaini yangu sasa jambo hili linaenda kufika mwisho. Hatutakubali sasa miradi hii ijengwe chini ya kiwango au tusikie mhandisi ameshindwa Kudeliver. Tunataka taaluma yenu muitendee haki, mfanye kazi kwa ufanisi mkubwa. Ndugu washiriki, Waswahili wanasema wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Tunawahakikishia jambo hili la muundo tunalifanyia kazi kikamilifu ili sasa tuanze kulitekeleza kikamilifu. Ni matumaini yangu Katibu Mkuu atalisimamia jambo hili kwa ufanisi ili lifike tamati, lianze kutekelezwa. Ndugu washiriki, kizuri chochote hakikosi kuwa na kasoro. Mtusamee sehemu zote zilizojionyesha kuwa na kasoro katika mkutano, na ni matumaini ya kwamba hatujawakwaza na tuendelee kuaminiana ili kuhakikisha tunafikia malengo tuliyojiwekea ili kumtua mama ndoo kichwani. Mheshimiwa Katibu Mkuu, napenda sana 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 kukupongeza wewe pamoja na naibu katibu mkuu na watendaji wote na washiriki kwa kazi kubwa nzuri ambayo mlioifanya. Maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na mimi. Maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na wewe. Maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na sisi sote. Nirudie tena maneno ambayo amezungumza katibu mkuu, hata mimi kama kiongozi wenu, yapo baadhi ya mambo yamenisikitisha sana. Mheshimiwa, mimi nimepata bahati ya kuwa mbunge, nimeingia bungeni, lakini leo nipo katika Wizara ya Maji. Nisishindwe kusema Mheshimiwa, majungu na fitina yapo kwa kiasi kikubwa sana. Tukitaka tupige hatua na tuweze kutimiza azma ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, lazima tupendane. Maendeleo yoyote hayaji sehemu yenye fitina. Maendeleo yoyote hayaji sehemu kwenye chuki. Chokonoko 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 zinakuwa nyingi sana. Unaweza ukafanya ziara, mara umepewa jungu hili, mara umepewa hili, haipendezi. Tupo hapa kwa ajili ya kuleta maendeleo. Faraja yetu ni kuona Watanzania wanapata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kupitia mwezi mtukufu huu wa Ramadhani na kikao hiki, majungu na fitina kwenye sekta ya maji tuyaone kama maji kwenye mgongo wa bata haloani. Kwa maelezo hayo machache, naomba niwashukuru ndugu waalikwa wote kwa mjumla wenu, na sasa natamka rasmi kuwa kikao kazi hiki kimefungwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.